Majirani zangu mpo, suti za Diamond Platnumz, maana hazitupi nafasi ya kupumua, zipo kwenye timeline zetu, zipo kwenye notification zetu. Majirani, clearly vazi la suti lina utamaduni wake. Sheria zake zinapaswa kuwa serious kama mwanafunzi wa sheria au mwanafunzi wa account mwenye faili tatu mkononi. Sheria za proper suit huwa zinajikita kwenye fitting rules, kuanzia jacket, vizibao, trouser, shirts, lakini pia kwenye rangi, matumizi ya fabric na utashi wake, matumizi ya belt na aina ya viatu vya kucombine kwenye vazi la suti. Ingawa sasa Diamond sio mwanasheria wala sio banker, na occasionally mitokeo yake inaruhusu kuvunja sheria hizi na anazivunja huku akivimba na style. Mfano mzuri ni hii suti ya rangi ya mint aliyoivaa weekend hii huko Zambia, ambapo alikuwa anatumbuiza kwenye harusi ya mfanyabiashara Jimmy na mke wake Kadi. Kutokana na ukurasa rasmi wa Wasafi Media umesema kwamba Diamond amelipwa bilioni 1.8 za Kitanzania kutumbuiza kwenye hii harusi. Jirani, tuendelee na suti yetu ya mint. Hii suti amecombine na accessories na kofia, inampa wadhifa wa kuwa the mint minister, kwa sababu rangi zote zinaendana kuanzia tai, shati pamoja na suti na kofia. Suti nyingine kutoka kwa Diamond ni suti nyeusi aliyovaa kwenye harusi ya Jux. Suti yake ya kwanza ambayo ilikuwa nyeusi aliattach na walking stick, lakini suti yake ya pili ambayo ilikuwa ni nyeupe ilikuwa ni tamko la madaraka, rangi laini na attitude ya nguvu, huku suti zote zikiwa na flavor moja, mtindo mmoja ni bwanga na kofia. His next recent suit ni suti hii ya maroon ambayo ameivaa kwenye event Tarime kwenye uzinduzi wa hoteli ya CMG Hotel. Hii suti ina nakshi za silver kwenye lapels na mikononi, lakini rangi yake ni very artistic kama mashairi ya Diamond kwenye mziki wake. Majirani, tukubaliane kitu kimoja. Kwa sasa suti za Diamond zinamkumbatia kama vile watu wanavyokumbatia bonus ya mishahara, kwa sababu a gentleman's suit must be proper and perfect. Ingawa kwa msanii style must be personal. Hapa yeye hafati sheria za suti, lakini ni kama anajenga barabara yake mpya na kampa bulldozer stylist wake. Suti zake ni suti ambazo zinakwambia huyu ni mtu ambaye amezoea kupigiwa makofi, mwenye tamko la madaraka, kupitia rangi ambazo ni artistic na accessories ambazo zinavutia kama kofia, sunglasses, walking stick, cheni, petepete za kila aina na viatu vyenye statement kama raba na different kind of travoltas and all kinds of shoes ambazo zipo out of rules za suti. Haya majirani, muda wa kukutana kwenye comment section tutoe ya moyoni. Unaonaje mionekano na mikato ya suti ya Diamond recently? He is breaking the rules, but je, muonekano wake unaupa marks ngapi na ni suti gani umeipenda zaidi? Bye.